Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amethibitisha hatua mpya ya kile alichokitaja kuwa ni harakati maalum ya kijeshi inayofanyika mashariki mwa Ukraine. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema wanajeshi wake wamefanya mashambulizi katika maeneo zaidi ya 1,000 nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo. Rais Zelensky amesema vikosi vya Ukraine vilivyopo katika jimbo la Donbas lililopo mashariki ya nchi hiyo vitalinda himaya yao.
Вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якої давно готувалися.
Tunaweza kutathmini sasa kwa vile vikosi vya Urusi vimeanza vita Donbas, ambavyo wamekuwa wakijitayarisha kwa muda mrefu.
Дуже значна частина всієї російської армії зараз сконцентрована для цього наступу.
Hivi sasa sehemu kubwa sana ya jeshi la Urusi linajikita katika shambulizi hili.
Скільки б туди не згоняло російських військових, ми будемо боротися, ми будемо захищатися, ми будемо це робити щодня.
Hatujali vikosi vingapi vya Urusi vinapelekwa huko. Sisi tutapigana, tutajitetea na tutafanya kila tunaloweza kulinda kile kilicho cha Ukraine, kisichokuwa chetu hatukihitaji.
Нічого українського не віддамо, а чужого нам просто не потрібно.
Rais wa Ukraine huyo Volodymyr Zelensky. Wakati huo huo, jenerali mkuu wa jeshi la Ukraine amesema vikosi vya Urusi vinalenga kuchukua udhibiti kamili wa jimbo la Donbas. Maeneo haya ambayo utayaona yenye rangi nyekundu yanadhibitiwa na Urusi. Wanamgambo wanaotaka kujitenga na wanaodhibitiwa na Urusi wanadhibiti sehemu ya Luhansk na Donetsk katika jimbo la Donbas tangu vita vianze miaka 8 iliyopita. Urusi pia iliinyakua Crimea mwaka 2014. Ukraine imesema hivi sasa jeshi la Urusi linashambulia kwa upana wa kilomita 480 za mstari wa mbele katika shambulizi hili jipya. Taarifa kutoka Mariupol zinasema wapiganaji wanaotaka kujitenga ambao pia wanaungwa mkono na Urusi wanajaribu kuvamia eneo la kiwanda cha chuma ambacho kilikuwa kikizuiliwa pamoja na mamia ya raia. Na Ukraine imesema vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa mji wa Kreminna ambao uko katika jimbo la Luhansk. Msimamizi wa mkoa Serhiy Haidai amesema raia wanne wameuawa. Amewataka wakazi wa mji huo kubaki katika makazi yaliyowekwa. Maelfu ya watu wanazidi kukimbia kutoka mashariki mwa Ukraine wakati Urusi inaimarisha mashambulizi yake. Mwandishi wa BBC Jonathan Beale ametutumia taarifa ifuatayo inayosomwa na Ezekiel Kamwaga.
Hivi ndivyo hali inavyoonekana na milio inayosikika hivi sasa. Donbas na Severodonetsk, mji mwingine uliolengwa na Urusi kufanya mashambulizi yake mtawalia. Tumejaribu kuingia ili kuzungumza na familia zinazokuja kujificha humu, lakini milio ya mizinga inazidi kusikika kwa karibu.
We just came here to go to a
Mwandishi wetu Jonathan Beale anaelezea kwamba tumekuja hapa ili twende kwenye makazi, lakini milio ya mizinga imekuwa ikisikika kwa karibu sana, hivyo inabidi tuondoke. Kuna vishindo vingi vya mabomu hivi sasa. Urusi ikikusudia vita, hakuna kitakachobakishwa. Hapa ni moja ya sehemu takatifu Donbas, lakini jengo hili la kihistoria la Svyatogorsk ambalo ni la historia ya watawa halikuepuka shambulizi la anga la Urusi. Watu wachache waliobaki hapa huwabidi wajipange foleni ili wapate chakula. Watu hawa sio kwamba wana njaa tu, bali wanaogopa njaa.
Nalia kila siku. Kwa nini iwe hivi? Huwa nalia kila siku. Tumwombe Mungu vipi ili haya yote yasifanyike?
Hivi sasa wanajeshi wameenea kwenye mji huu. Maili chache tu kutoka hapa, vikosi vya Urusi vinasonga mbele kutoka kaskazini. Mwanajeshi wa Ukraine anatuonyesha picha hii iliyopigwa na ndege isiyokuwa na rubani ndani yake, jinsi sehemu ya daraja ilivyobomolewa kwa kombora, lakini wanajua mengi zaidi yatatokea.
Tunajua kwamba Warusi wanaimarisha vikosi vya wanajeshi wake katika eneo hili, lakini sisi tunafanya kila tunaloweza. Tuko tayari kuwarejesha nyuma Warusi na kuwazuia wasiiteke miji yetu. Tutakuwa imara na thabiti kuilinda nchi yetu.
Tumeelekea kusini, barabara hazina watu kabisa. Halafu tukaja kugundua kwamba kulikuwa na moshi mwingi. Kwa mara nyingine tena, hatukuwa mbali na mizinga ya Urusi. Mashambulizi ya mabomu pia yameleta athari katika mji wa Avdiivka. Hapa wanaomba Mungu awasaidie. Mwandishi wetu Jonathan Beale anaendelea. Hapa hakuna pahala salama, na kama tulivyoona, Warusi wanasonga mbele kutokea kaskazini, kutokea mashariki na kusini, na kuna hatari kubwa kwamba huenda vikosi vya Ukraine hapa vinaweza kuzungukwa. Kwa sasa wako imara.
Na hata raia waliobaki Avdiivka pia. Lakini mpaka lini? Ezekiel Kamwaga, BBC.
Matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya
Leo huko Ukraine ambapo vikosi vya Urusi vimeanza kutekeleza mashambulizi katika eneo la mashariki la Donbas nchini humo. Mashambulizi haya yanakuja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kutangaza kwamba mashambulizi ya Urusi yaliyosubiriwa kwa muda mrefu eneo hilo la mashariki yameanza. Hapo jana Urusi ilifyatua msururu wa roketi na mizinga katika maeneo kadhaa ya mashariki, huku raia 8 wakiuawa katika mji wa Kreminna huko Luhansk na katika eneo la Donetsk. Wapiganaji wanaoungwa mkono na Urusi pia wanaripotiwa kujaribu kuvamia jengo la viwanda huko Mariupol, ambapo wanajeshi wa Ukraine na raia wanasemekana kuzuiliwa. Ann Ngugi anafungua matangazo yetu ya leo na taarifa hiyo.
Takriban miezi miwili baada ya Urusi kuanzisha uvamizi wake nchini Ukraine, serikali Kiev inasema mashambulizi yaliyokuwa yakitarajiwa kwa muda mrefu dhidi ya huko mashariki mwa nchi hiyo yameanza. Mapigano ya mitaani yanaripotiwa katika mji wa mashariki mwa Ukraine wa Kreminna. Ukraine inasema vikosi vya Urusi vimechukua udhibiti wa mji huo ambao uko katika eneo la Luhansk. Msimamizi wa eneo hilo Serhiy Haidai anasema raia 4 katika mji huo wamefariki. Aliwataka wakazi kusalia kwenye makazi yao. Huku akizungumza na televisheni moja huko Ukraine, alisema kwamba mizinga mikuu ya risasi iliacha majengo 7 ya makazi yakiwa yanateketea na kulenga uwanja wa michezo ambapo timu ya taifa ya Olimpiki hufanya mazoezi. Warusi wamekuwa wakiharibu majengo wakiwa kwenye operesheni yao. Jeshi la Urusi linasema kwamba mikakati imekuwa ni kurudi nyuma ili kujipanga na kuendelea kupigana. Kwa mujibu wa Rais Volodymyr Zelensky, sehemu kubwa ya jeshi la Urusi imejikita katika operesheni hiyo. Alisema wanajeshi wa Ukraine watapigana bila kujali ni wangapi wanakabiliwa.
Зараз вже можна констатувати, що російські війська розпочали битву за Донбас, до якого давно готувалися.
Sasa inaweza kusemwa kuwa wanajeshi wa Urusi wameanza vita wakilenga kuteka Donbas ambayo wamekuwa wakijiandaa kwa muda mrefu.
Дуже значна частина всієї російської армії зараз сконцентрована для цього наступу.
Sehemu kubwa sana ya jeshi lote la Urusi sasa limejikita katika mashambulizi hayo.
Оскільки туди не згоняли російських військових, ми будемо боротися, ми будемо захищатися, ми будемо це робити щоденно.
Haijalishi ni askari wangapi wa Urusi watakuwepo, sisi tutapigana, tutajitetea, tutafanya hivyo kila siku.
Нічого українського туди не згоняли російських військових, ми будемо боротися, ми будемо захищатися.
Hatuachii chochote ambacho ni cha Ukraine.
Ми будемо це робити щоденно. Нічого українського.
Siku ya Jumatatu, Ukraine ilikiri kwamba Urusi ilitoa udhibiti wa mji wa mashariki wa Kreminna katika eneo la Luhansk. Katika muktasari wake wa hivi punde, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vya makombora na mizinga vilishambulia maeneo 1260 nchini Ukraine usiku kucha. Aidha, alisema makombora ya angani yenye usahihi wa hali ya juu ilipiga Ukraine katika sehemu za Donbas, ikiwa ni pamoja na miji mingine. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov alitoa maelezo ya hatua za kijeshi za Urusi usiku kucha.
Вооруженные силы Российской Федерации продолжают специальную военную операцию на Украине. В течение ночи высокоточными ракетами воздушного базирования воздушно-космических сил России подавлено 13 опорных пунктов подразделений украинских войск, а также места сосредоточения живой силы и военной техники противника в районах населенных пунктов Славянск, Барвенково и Попасная.
Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinaendelea na operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Wakati wa usiku, makombora ya anga ya kikosi cha wanaanga wa Urusi yalikandamiza ngome 13 za wanajeshi wa Ukraine na vilevile maeneo ya adui ambapo kuna mkusanyiko wa vifaa vya kijeshi huko Slohansk, Barvinkove na Popasna.
Оперативно-тактической и армейской авиации ВКС России нанесены удары по 60 военным объектам Украины в районах населенных пунктов Червоная Поляна и Балаклея.
Vita vya angani vya kikosi cha wanaanga wa Urusi pia vilishambulia maeneo mengine muhimu ya kijeshi ya Ukraine. Maeneo mahususi ya kuweka makombora aina ya Tochka U yaliharibiwa karibu na Chevona Poliana na Balkia.
Уничтожены два склада хранения головных частей тактических ракет «У». Также поражены три пункта управления украинских войск, а также 53 района сосредоточения живой силы и военной техники противника.
Nazo ripoti kutoka Mariupol kusini mwa Ukraine, watetezi wa mwisho wa mji huo wamekuwa wakishikilia pamoja na mamia ya raia. Wanajeshi wa Ukraine wameomba usaidizi wa kimataifa kupanga njia salama kwa watu wanaojificha kwenye maeneo maalum na pia viwanda vya kutengeneza vyuma huko Azovstal. Mkuu wa kikosi cha Azov cha jeshi la Ukraine, Denis Prokopenko, alisema Urusi ilirusha mabomu yanayojulikana kama bunker busters kwenye kituo hicho. Kwa siku tatu mfululizo, Ukraine na Urusi zimeshindwa kuafikiana kuhusu njia za kibinadamu kwa wale walionaswa katika maeneo yaliyozingirwa. Naye kiongozi wa kikosi cha wanajeshi wa mwisho wa Ukraine katika bandari iliyoharibiwa ya Mariupol amewataka viongozi wa dunia kupanga njia salama kwa ajili ya raia wanaojificha kwenye viwanda vikubwa. Maafisa wa eneo hilo wanasema kuwa watu zaidi ya 1,000, wengi wao ni jamaa wa wanaopigana, Wamejificha kwenye maeneo maalum ya chini.
The Secretary General strongly urges all parties to enact an urgent and immediate humanitarian ceasefire, which will enable safe and secure functioning of humanitarian corridors and help evacuate residents and also deliver life-saving humanitarian.
Stephen Dujarric, msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, alisema kwamba Bwana Guterres yuko tayari kuunga mkono juhudi zozote za kuruhusu raia kuondoka katika mji huo.
Nam ni taarifa yake Ann Ngugi. Na kwingineko ni kwamba makumi ya vijana wa Ethiopia wanaendelea kukusanyika katika ubalozi wa Urusi mji mkuu Addis Ababa kufuatia uvumi wa kuajiriwa kwa wanajeshi kupigana nchini Ukraine. Lakini msemaji wa ubalozi huo Maria Chernukina anasema hakuna uajiri unaofanywa nchini Ethiopia. Alisema watu hao walikuwa wanaonyesha mshikamano tu na Urusi. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Siku moja baada ya mamia vijana kujitokeza katika ubalozi wa Urusi mjini Addis Ababa, Ethiopia, ubalozi wa Urusi nchini humo umekanusha madai kuwa inawasajili vijana raia wa Ethiopia kwenda kupigana nchini Ukraine. Msemaji wa ubalozi huo Maria Chernukina amesema kuwa hakuna uajiri unaofanywa kwa sasa nchini Ethiopia. Amesema vijana hao walikuwa wanaonyesha mshikamano wao na Urusi katika mzozo unaoendelea kati yake na Ukraine. Amesema kuwa ubalozi huo haujatangaza nafasi zozote za kazi kwa vijana kwenda kupigana nchini Ukraine na kuwa habari zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ni ya kizushi. Ameongeza kuwa vijana hao ni wageni wanaokuja kuunga mkono Urusi katika harakati zake nchini Ukraine. Afisa huyo amesema kuwa baadhi yao wamewaambia kuwa wako tayari kuisaidia kwa njia yoyote wanayoweza, lakini amesema ubalozi huo kwa sasa sio wakala wa uajiri. Hata hivyo, baadhi ya vijana hao waliofika kwenye ubalozi huo mjini Addis Ababa walionekana wakiwa na hati zao za usafiri. Kijana mmoja aliyekuwa akisubiri langoni aliliambia BBC kwamba anatafuta mshahara mzuri kama mwanajeshi au kuajiriwa katika kazi nyingine yoyote itakayopatikana na kuwa dhamira yake kuu ni kwenda nchini Urusi ili apate maisha mazuri. Wengine wao wanasema kuwa wamesikia fununu za mishahara mikubwa nchini Urusi. Ethiopia ilikuwa miongoni mwa nchi zilizokosa kikao cha Umoja wa Mataifa cha kupigia kura azimio kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Na tangu wakati huo taifa la Ethiopia ni miongoni mwa mataifa mengine duniani yasiyoegemea upande wowote katika mzozo huo wa Urusi na Ukraine.